Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, unaambiwa mambo yanaendelea kuiva kuelekea katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania imeingiza timu mbili msimu huu kwenye hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hii ni mara baada ya Simba na Yanga kufika hapo, na sasa wanasubiri kupangiwa wapinzani, lakini unaambiwa mpaka sasa Simba yaifunika Yanga huko CAF. Bwana, mimi ni Petro Mzigu na hii ni PM Sport Updates, tukiendelea kupeana dondoo za yale yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania katika uga mzima wa masuala ya michezo. Bwana, unaambiwa hata hivyo kuna wachezaji wa Simba na Yanga ambao ni mara ya kwanza kufika katika hatua hiyo, na hapo Simba imeipiga bao Yanga, kwani mastaa wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari wamewahi kufika hatua hiyo. Katika kikosi cha sasa cha Simba chenye wachezaji 29 ni nyota 12 pekee ambao ni mara ya kwanza kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku kwa Yanga yenye mastaa 27 wachezaji 25 wamefika hatua hiyo kwa mara ya kwanza. Kwa Yanga makipa Djigui Diarra, Metacha Mnata na Abu Twalibu Msheri, lakini vilevile mabeki Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, Gift Fred, Ibrahim Abdallah Habaka, Joyce Lomalisa na Kwasi Attohoula wote ni mara ya kwanza kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Wengine ni viungo Salum Abubakar Sure Boy, Zawadi Mauya, Khalid Aucho, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Mudathir Yahya, Shehani Ibrahim, Farid Mussa, Dennis Nkane na Skudu Makudubela, huku washambuliaji wakiwa ni Joseph Guede, Clement Mzize na Kennedy Musonda. Hata hivyo, kiungo Jonas Gerard Mkude na Augustine Okrah ni wachezaji pekee wa Yanga waliofika hatua hiyo, na wote walifanya hivyo wakiwa na Simba, ambapo Okrah ilikuwa msimu uliopita huku Mkude akiingia mara tatu na Simba. Kwa upande wa Simba makipa ni Ayub Lakred, Hussein Abel, kwa mabeki ni Shefondo Malone, Hussein Bakari Kazi, viungo ni Baba Kasa, Abdullah Ismail, Ladack Chasambi, Edwin Balua, Sareka Rabaka na washambuliaji wapo Pa Omar Jobe, Fred Michael na Willy Onana. Wao ndio mara yao ya kwanza kufika hatua hiyo. Wakati wengine 17 waliosalia kikosini hapo tayari wamefika hatua hiyo na 16 wakiwa na Simba, huko Fabrice Ngoma akifika mwaka 2022 akiwa na Raja Club Athletics ya Morocco. Akizungumza kufika hatua hiyo kwa mara ya kwanza, kiungo wa Simba Ladack Chasambi amesema ni furaha kwake kuwa miongoni mwa ndoto zake kufika mbali kwenye ngazi ya klabu zinafanikiwa. Ladack alisema nafurahi kufika hapa, nashukuru kwa hilo, pia nimefurahi, natamani kufika mbali zaidi na naendelea kulifanyia kazi, alisema Chasambi. Wakati kwa upande wa Dickson Job wa Yanga, yeye amesema timu bora ndio imechangia wao kufika hapo, akinukuliwa kuwa Yanga kwa sasa tuko vizuri, tuna timu bora yenye maelewano na ari ya kujituma zaidi. Hiyo ndiyo siri ya sisi kufika hapa, alisema Job. Maana hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo kwa wachezaji wanaoenda kushiriki hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kupitia Simba na Yanga, wakiwa ndio wawakilishi pekee katika Tanzania wanaoendelea kusalia katika michuano ya kimataifa, lakini pia Tanzania ikiwa ni nchi pekee iliyotoa timu zaidi ya moja katika hatua ya robo fainali ya msimu huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii PMTVTZ, lakini vile vile hapa YouTube usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.